Tukae na washiriki wote wa kumbukizi tukae na tuwe watulivu, tumsikilize kiongozi wetu.
Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri Mkuu Mstaafu Judge Joseph Sinde Warioba, ambaye pia ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Chande Othman, mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Profesa Raphael Chibunda, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Dr. Leonard Akwilapo, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Morogoro. Waheshimiwa wabunge wa Morogoro, mstahiki meya wa Morogoro, ndugu Dorothy Mwamsiku, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Morogoro, na viongozi wote wa CCM mliopo, naona mmependeza kweli. Waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wengine wa serikali, mashirika ya umma na sekta binafsi, wajumbe wa baraza na seneti ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Morogoro, wadhamini wa maadhimisho haya, na kwa namna ya pekee natambua uwepo wa familia ya hayati Edward Moringe Sokoine wakiongozwa na mama yetu Mama Napono. Lakini natambua pia jumuiya yote ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ikiwa ni pamoja na rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hiki, wageni waalikwa wote, wasanii wetu, wawakilishi wa vyombo vya habari, mabibi na mabwana, ndugu viongozi na washiriki wote, nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhili kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kujumuika siku ya leo kwa ajili ya kufunga wiki ya maadhimisho ya kumbukizi ya kiongozi wetu hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni mwaka wa 37 sasa tangu kifo chake cha ghafla kwa ajali ya gari tarehe 12 Aprili 1984 akiwa na umri wa miaka 46 tu. Na kabla sijaendelea mbele, kwa heshima ninawaomba tusimame kwa dakika moja tumwombee hayati Edward Moringe Sokoine kwa pamoja na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere, hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tano, na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli rais wetu wa awamu ya tano. Roho ya hayati Edward Moringe Sokoine na viongozi wengine wote wa taifa hili wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Asanteni sana. Lakini pili, napenda kutumia fursa hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na uongozi mzima wa wizara pamoja na management ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa kunialika katika maadhimisho haya adhimu kwa ajili ya kutafakari na kujikumbusha utumishi uliotukuka wa hayati Edward Moringe Sokoine.
Na naomba niseme hapa, kuja kwangu hapa kwa kweli ni fursa ya pekee kabisa. Ningeikosa ningesikitika. Kama ni kazi hii, nayo ni kazi moja muhimu sana. Asanteni sana kwa heshima hii kubwa mlionipatia. Naona maandalizi ni ya kiwango bora kabisa na washiriki ni wengi sana. Na tumebarikiwa sana na uwepo wa familia ya hayati Edward Moringe Sokoine, lakini pia uwepo wa wazee wetu, Mzee Warioba, mtoto wa mkulima Mzee Pinda, na jaji mstaafu Mzee Chande. Wazee hawa ni hazina kubwa, na nawahakikishia tutaendelea kuchota busara zao sisi ambao tumepokea vijiti hivi sasa. Naomba nikiri kuwa awali nilipopata mwaliko wenu nilisita kuukubali kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kualikwa kushiriki kwenye maadhimisho haya tangu yalipoanza. Lakini sio hivyo tu, sijawahi hata kualikwa hapa kutoa mhadhara wowote hapa SUA. Lakini zaidi niliwaza kuwa pengine vigezo vya juu vya uongozi alivyoweka hayati Edward Moringe Sokoine vinaweza kuanza kutumika kupima utumishi wangu. Hata hivyo, nilijipa moyo nilipokumbuka kwamba leo ni siku ya 57 tu tangu nilipoapishwa kuwa makamu wa rais wa nchi yetu. Ndugu viongozi na washiriki, katika kipindi cha uhai wake hayati Sokoine alilitumikia taifa katika nyadhifa mbalimbali za kiserikali na kisiasa, ikiwa ni pamoja na kuwa mbunge wa jimbo la Monduli, naibu waziri wa viwanda na biashara, waziri wa ulinzi na hatimaye alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 mpaka mwaka 1980 na kwa mara ya pili mwaka 1983 mpaka kifo kilipokatisha uhai wake Aprili 1984. Hayati Sokoine alijitoa sana kushughulikia maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi nchini. Alijitoa sana kuanzishwa kwa chuo hiki. Nimepata nafasi ya kupitia Hansard, taarifa zile rasmi za Bunge. Mjadala ulikuwa mkali kweli. Kuna watu hawakutaka kabisa, waliona kama itadhoofisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hawakutaka chuo hiki kianzishwe. Kumbe alitoa mchango mkubwa sana, na hata sheria ile inapitishwa siku moja tu kabla ya kifo chake. Kwa kweli chuo hiki kinayo sababu muhimu sana ya kumwenzi. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kilizinduliwa tarehe 26 Septemba 1984, ikiwa ni miezi 6 tu baada ya kifo chake. Na ilifanyika hivyo ili kiwe kumbukumbu ya kudumu ya mchango wake katika kukianzisha chuo hiki, lakini pia katika kuhimiza mapinduzi ya kilimo. Na chuo hiki kilikusudiwa kilenge kutoa elimu ya vitendo na utafiti unaonufaisha wakulima wetu vijijini. Watu wengine huwa nawaambia, lakini wanadhani ni rahisi sana. Sio wengi wanatambua kwamba kilimo ni sayansi. Lakini marehemu Edward Moringe Sokoine alikuwa kati ya viongozi waliotambua umuhimu wa kilimo kwamba ni sayansi, na hivyo aliweka msisitizo mkubwa sana kwenye utafiti na kutengeneza wataalamu wa kilimo, lakini kilimo cha vitendo, sio nadharia.
Ni hivyo ninafurahi na ninapongeza kwa dhati uongozi wa Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa kuendelea kumwenzi hayati Edward Moringe Sokoine kupitia maadhimisho ya kumbukizi yake kila mwaka. Ndugu viongozi na Watanzania wenzangu, maadhimisho haya kwanza yanatoa fursa kwa wataalamu wa kilimo, wakulima, watunga sera, wanasiasa na wadau mbalimbali kutafakari mawazo na uongozi wa hayati Edward Moringe Sokoine na hasa mwelekeo wa maendeleo ya kilimo nchini. Na kwa maoni yangu, lengo moja kuu la tafakuri hiyo linapaswa kuwa kuibua mikakati na kubuni mbinu mpya za kufikia maono ya hayati Sokoine ya kufanikisha mapinduzi ya kilimo ili kuinua maisha ya wananchi vijijini, lakini katika mazingira ya sasa na zama hizi za teknolojia ya habari na mawasiliano. Lakini pili, nafikiri ni muhimu maadhimisho haya yatumike mithili ya kioo kwa chuo hiki kujitazama na kujitathmini kama kweli kimeendelea kukidhi malengo ya kuanzishwa kwake, na nitalirejea hili lengo la pili baadaye kidogo. Ndugu viongozi na washiriki wenzangu, hayati Edward Moringe Sokoine alikuwa kiongozi mashuhuri mwenye haiba kubwa. Kwa ile kwa Kiha au sijui Kiruguru wanasema alikuwa ni charismatic leader. Hatuna shaka pia Edward Moringe Sokoine alikuwa mcha Mungu. Mmemsikia Baba Askofu hapa akieleza jinsi mheshimiwa huyu pamoja na kazi zote za siasa na za kiserikali alikuwa ni mtawa. Alikuwa ni mzalendo kweli kweli, aliyesisitiza umuhimu wa kulinda uhuru wetu. Alisisitiza sana nchi kujitosheleza kwa chakula. Alihimiza sana kuwekeza kwenye kilimo na ufugaji, lakini pia utafiti kama msingi wa maamuzi ya kutunga au kuhuisha sera na kubadilisha maisha ya wananchi vijijini ili yawe bora zaidi. Lakini tofauti na viongozi wengi, hayati Edward Moringe Sokoine alikuwa mnyenyekevu asiyependa makuu. Alikuwa ni mchapakazi ambaye alitumia muda mwingi kutatua matatizo ya wananchi walio wengi. Sehemu moja niliyosoma wakati wa vita ya Kagera imeandikwa kwamba kuna wakati alikaa siku 3 bila kulala. Alikuwa kiongozi mwadilifu aliyechukia sana vitendo vya rushwa. Hayati Edward Moringe Sokoine alihimiza umuhimu wa kuheshimu haki ya kila Mtanzania. Alichukia sana dhuluma na ubaguzi miongoni mwa viongozi na wananchi. Alisisitiza wajibu wa wananchi kupenda kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili kujiletea maendeleo. Kwa hakika, kwa kifo chake nchi ilipoteza kiongozi wa mfano, kiongozi aliyekuwa na shauku kubwa ya kuona taifa linapiga hatua kubwa kwenye maendeleo katika sekta zote. Napenda niwahakikishie washiriki na wananchi wote kuwa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuenzi mazuri yote ambayo hayati Edward Moringe Sokoine aliyasimamia ili kuinua kilimo na maisha ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Aidha, serikali ya awamu ya sita itaendelea kupiga vita rushwa, uonevu, ubadhirifu na uzembe kazini kwa nguvu zote. Ndugu viongozi, Washiriki na wananchi, ninafahamu kuwa mwaka huu shughuli za kumbukizi tumeambiwa zilianza tarehe 24 mwezi huu wa tano, na leo hii tarehe 27 ndio zimefikia kilele. Tumeambiwa hapa shughuli ambazo zimefanyika: maonesho ya teknolojia na ubunifu katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Tumeambiwa juu ya michezo mbalimbali, kongamano la kisayansi, huduma za hospitali ikiwa ni pamoja na upimaji na kuchangia damu salama, huduma za hospitali ya rufaa ya wanyama, ingawa nilikuwa najiuliza hivi binadamu sisi sio wanyama, lakini pia mdahalo wa kitaifa ambao tumeambiwa utafanyika baadaye leo hii. Niseme tu kwamba shughuli zote hizi ni nzuri kabisa, na tena naomba niseme kwamba nimefurahia sana kuona kwamba shughuli zote hizi zimehusisha wadau mbalimbali na hasa vijana, taifa la kesho. Ndugu viongozi na washiriki, nimevutiwa sana na kauli mbiu ya mwaka huu ya kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine ambayo ni teknolojia za kilimo, tija na ushindani katika soko, Tanzania kuelekea nchi ya uchumi wa kati wa juu. Kauli mbiu hii nimeipenda, na nimeipenda kwa sababu inaakisi mipango na mikakati yetu serikalini inayojielekeza kukuza uzalishaji katika kilimo kama msingi wa maendeleo ya viwanda, na ndivyo ilivyoainishwa katika mkakati wa kuendeleza sekta ya kilimo, lakini vile vile mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 ambao una dhima ya kujenga uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Ndugu viongozi na wananchi, kwa nini tunaweka mkazo kwenye kilimo? Tunafanya hivyo kwa sababu sekta ya kilimo inatoa takriban asilimia 70 ya ajira zote nchini, inachangia asilimia 23 ya pato la taifa, asilimia 30 ya mauzo yetu nje ya nchi, asilimia 65 ya malighafi za viwandani. Na kama ilivyokuwa wakati wa uhai wa Edward Moringe Sokoine, sekta ya kilimo inabaki kuwa sekta mama katika uchumi wa taifa letu na ni chanzo cha kuaminika cha chakula na kipato kwa Watanzania walio wengi. Ndugu viongozi na washiriki, pamoja na umuhimu mkubwa wa kilimo katika uchumi, tija katika kilimo chetu bado hairidhishi. Kwa mfano, takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa mavuno ya mahindi nchini Tanzania ni tani 1.55 kwa hekta, ambayo ni karibia asilimia 15 tu ya mavuno ya zao hilo katika nchi ya Marekani. Wao wanavuna tani 10.4 kwa hekta moja. Lakini vivyo hivyo upande wa mchele, mavuno nchini Tanzania ni takribani tani 2.33 kwa hekta, ambayo ni kama asilimia 35 tu ya mavuno ya zao hilo kule China, ambako wao wanavuna kwa hekta moja, wao wanavuna tani 6.7. Kwa hiyo uzalishaji huu wa kiwango cha chini katika kilimo tunauona katika mazao karibia yote, ikiwemo pamba, chai, mkonge, korosho pamoja na mazao yanayotokana na mifugo kama nyama, maziwa na ngozi. Ndugu washiriki na ndugu viongozi, mwenendo huu wa tija ndogo katika sekta ya kilimo maana yake ni kuwa serikali, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na taasisi zote za mafunzo ya kilimo na utafiti, bado tunayo kazi kubwa mbele yetu katika safari ya kuinua uzalishaji, Tija na masoko ya mazao ya kilimo. Kwa hili inaonekana bado hatujafuzu vizuri somo la hayati Edward Moringe Sokoine. Changamoto nyingine ninayoiona ni kwamba tumeshindwa kushawishi viongozi wengi, mawaziri, wakuu wa mikoa, wabunge na hata maprofesa na wahadhiri wa SUA na vyuo vyetu vingine kuingia kwenye kilimo na kilimo cha kibiashara. Labda tu niseme tumeshindwa kutengeneza akina Mizengo Pinda wengi. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeshindwa kuwashawishi vijana wetu wengi wakiwemo wahitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kuingia kwenye kilimo na kilimo cha kibiashara. Hatujafanikiwa sana kuvishawishi vyombo vya fedha nchini kutoa mikopo ya kutosha yenye riba nafuu katika sekta ya kilimo. Hivi sasa ni wastani wa 8% tu ya mikopo yote inaelekezwa kwenye sekta ya kilimo. Najua vipo vikwazo vingi ikiwemo hilo la ukosefu wa mitaji, lakini pia tunazo fikra kwamba kilimo hakilipi. Hata hivyo, mimi ninaamini kwa dhati kwamba tukiamua tunaweza kabisa kushughulikia yote haya. Eneo moja muhimu ambalo mimi nafikiri Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi hazina budi kulishughulikia kwa nguvu zaidi ni lile la kufikisha huduma za ugani kumfikia mkulima na mfugaji mdogo vijijini. Mfumo mzima wa huduma ya ugani ikiwa ni pamoja na vitendea kazi kwa maafisa ugani, lakini na ufuatiliaji wa utendaji wao wa kazi. Huu unatakiwa ufanyiwe marekebisho makubwa. Lakini pia uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora nchini, kwa neno moja tu, hauridhishi. Na katika hili napenda nitumie nafasi hii kuzitaka kampuni zote ambazo zinaagiza mbegu kutoka nje zizalishe mbegu hizo hapa nchini. Narudia tena, ninazitaka kampuni zote zinazoagiza mbegu kutoka nje zizalishe mbegu hizo hapa nchini, na Wizara ya Kilimo ijipange kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa maelekezo haya. Wasisubiri nitakapowauliza. Kama hawakusikia nasema wasisubiri niwaulize. Lakini taasisi zetu za magereza na Jeshi la Kujenga Taifa ni lazima zijizatiti zaidi katika uzalishaji wa mbegu bora, na nawataka pia wakuu wa taasisi hizi wajipime utendaji wao wa kazi katika hili. Tumechelewa sana, hatuwezi kwenda kuwa nchi ya uchumi wa kipato cha kati cha juu kwa mwenendo wa tija huu ambao tumeuelezea kwa kifupi. Lakini pia matumizi ya teknolojia za kisasa katika kilimo bado ni za kiwango kidogo. Lakini kwa hapa nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakipongeza Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na vyuo na taasisi nyingine za umma na binafsi kwa kubuni teknolojia mbalimbali ambazo zimeonyeshwa katika maadhimisho haya na nyingine tayari zinatumika. Kwa kweli hongereni, ni nzuri sana, nzuri sana. Ninawapongeza sana SUA pia kwa tuzo mbalimbali ambazo mmepata Kwa kuonyesha umahiri wenu kimataifa. Lakini hata hivyo, napenda nisisitize kuwa jitihada hizo bado hazitoshi. Hatuna budi sote kwa pamoja, serikali, chuo cha Sokoine, chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo, taasisi za teknolojia zilizopo nchini, sekta binafsi na watu wengine, tuna changamoto. Tuangalie teknolojia hizi zinazobuniwa zinawafikiaje wakulima wa kawaida na kwa gharama nafuu ambayo wakulima hao wanaweza kuzimudu. Nimemsikia Mheshimiwa Warioba akisema serikali iongeze nguvu katika eneo hili. Ni kweli, lakini serikali itafanya hivi, ni lazima kushirikiana na taasisi nyingine zote hizi. Na mimi naamini hii itasaidia kuongeza uzalishaji wa mazao ya asili na hata mazao mapya. Ndugu viongozi, sasa nakuja lile nililoahirisha. Siku ya uzinduzi wa chuo hiki tarehe 26 Septemba 1984, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere alibainisha kuwa chuo hiki kilikusudiwa kilenge katika mambo yafuatayo. Kwanza ni kuendeleza na kupeleka ujuzi na umahiri wa vitendo unaohitajika kuleta mageuzi katika maeneo ya vijijini na hasa kuchochea maendeleo ya kilimo na kuongeza uzalishaji. Pili, alisema chuo kijielekeze kutoa huduma zinazohitajika kwenye kilimo na kwa wananchi vijijini. Tatu, chuo kilenge kujibu mahitaji ya wananchi na kutatua matatizo ya kilimo cha Tanzania na hasa kusaidia kuongeza uzalishaji na kuboresha hali ya maisha ya wananchi wanaoishi na kufanya kazi za kilimo. Nne, chuo kilenge kufundisha wakulima na wataalamu ambao wana uwezo na wako tayari kufundisha wakulima. Lakini tano, chuo kilenge kufundisha wakulima ujuzi rahisi na unaofaa wa kuchanganua udongo. Sita, chuo kilenge kuhakikisha shughuli za kilimo haziharibu mazingira. Saba, chuo hiki kilenge kusisitiza kilimo cha kujitegemea, kwa Kiluguru tena self-reliant agriculture, ili kupunguza kutegemea kuagiza chakula na malighafi za viwanda kutoka nje na kutuingizia fedha za kigeni. Na nane, ilikusudiwa SUA ijielekeze kupunguza utegemezi kwenye mvua kwa kupanua kilimo cha umwagiliaji na mazao yanayohimili ukame. Ndugu viongozi na jumuiya yote ya chuo hiki, nina swali moja tu, na swali langu ni hili: je, ni kwa kiwango gani Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kimejibu makusudi haya ya msingi ya kuanzishwa kwake? Sasa nawaachieni swali hili mlijibu wenyewe. Najua mmefanikiwa kwa kiasi fulani katika maeneo haya, lakini bado tuna kazi kubwa mbele yetu. Napenda kwa nafasi hii niafiki ombi la familia ya hayati Edward Moringe Sokoine kwa chuo hiki kuandika kitabu juu ya mchango wake kwa taifa. Niwaambie tu ukweli, mimi nimepata tabu sana wakati nafikiria nikawaambie nini jumuiya ya SUA na wananchi wa Morogoro. Nilikwenda kwenye maktaba ya Ikulu, sikupata kitu, ukiacha nyaraka za siri za serikali.
Nilipokwenda Bunge nikapata taarifa rasmi za Bunge Hansard, walau hapo unaona kiasi fulani. Na wapo waandishi wachache sana wameandika juu ya mchango mkubwa wa marehemu Sokoine na hotuba zake chache. Kwa hiyo hili Profesa makamu mkuu wa chuo, sasa hili sio ombi tena, jipange na watu wako, tuweke kumbukumbu nzuri ya hayati Edward Moringe Sokoine na mchango wake mkubwa kwa taifa. Tena kazi hii itawapandisha na itawafikisha kwenye associate professor hivi na profesa kamili. Kwa hiyo kwa kweli nimepata taabu. Kwa hiyo ni muhimu. Kadhalika lile ombi la kutengeneza kumbukumbu nzuri pale Wami Dakawa. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri wa Elimu umeanza kulibeba ili tulikamilishe, na wewe ndio uwe mratibu. Najua kuna wizara nyingi ambazo zitahusika. Sasa wewe uratibu zoezi hili, kama kupata kuwepo na mahitaji ya kuiweka vizuri kwa kumbukumbu ya kiongozi wetu, basi utajua namna ya kuliwasilisha kwa taratibu ambazo unazifahamu vizuri. Ndugu viongozi na washiriki, ninapoelekea kumalizia hotuba hii, naomba niwakumbushe kwamba Tanzania ilitangazwa kuwa nchi ya uchumi wa kati wa chini, yani low middle income country, tarehe 1 Julai mwaka 2020. Na Benki ya Dunia walitoa tangazo hili baada ya nchi yetu kufikisha kipato cha wastani kwa kila mtu cha dola za Marekani 1080. Na hii ilitokana na juhudi kubwa za serikali pamoja na Watanzania wote kushiriki kikamilifu katika uzalishaji. Aidha, kwa sasa lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunaongeza tija kwenye kila sekta ya uzalishaji ili tuweze kweli kuingia kwenye kundi la nchi zenye uchumi wa kati wa juu. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kufanya kazi kwa bidii na maarifa zaidi. Na uzoefu kutoka nchi nyingine duniani unaonesha kuwa mafanikio ya nchi za kipato cha kati kwenda kipato cha juu yanawezeshwa hasa na sekta ya viwanda kukua haraka, uuzaji wa mazao na bidhaa nje ya nchi kuongezeka, uwepo wa elimu bora na nguvu kazi yenye ujuzi, lakini pia sera madhubuti na utulivu wa uchumi, kwa Kiluguru tena macroeconomic stability, na taasisi imara zinazofuata utawala wa sheria. Oh, ndugu wananchi wenzangu, haya maana yake hatuna budi kuyazingatia ili tuweze kufikia lengo letu la kwenda kuwa nchi ya uchumi wa kati, lakini kwa kiwango cha juu. Ndugu washiriki, katika kuhitimisha hotuba yangu, naomba tena nikushukuru Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na uongozi mzima wa wizara yako, lakini pia uongozi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ukiongozwa na mzee wetu Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba. Asanteni kwa mwaliko wenu kwangu kushiriki kufunga maadhimisho haya ya kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa nchi yetu. Ninawatakia mdahalo mzuri tena wa kusisimua unaofuata. Niwaambie pia nimepanga kufanya ziara ya kikazi ya mkoa wa Morogoro.
Na nitakuja SUA nijionee mwenyewe hivyo vitalu nyumba ili na mimi nichangie kuenezwa kwake katika nchi yetu. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kubwa na furaha kutangaza kuwa kumbukizi ya 17 ya hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefungwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumshangilie kwa makofi mengi sana. Naomba tusimame kwa kumpigia makofi mengi mgeni wetu rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Morogoro oye! Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo oye! Wanachuo mpo? Wanachuo mpo? Makofi mengi na vigelegele. Asante, tunakuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais ukae.